Nataka kumleta mtumishi wa Mungu. Nimesema mtu huyu amenifundisha kama kuna watu maradiko kwetu nyumbani, huyu ni mmoja wao. Radical kutufanya tusijali, tusio. Pengine tulikuwa tunaenda kutafuta samaki huko mbali kunaitwa Ng'ambe, karibu na Msambweni. Tunapita mashamba ya vijimadhabahu yao, wamefunga vitambaa vyeusi vyeupe sijui nini, ili watu wasiibe ama wasile makanju. Tunavibomoa, tunavunja, tunakula makanju, tunashiba na hatujakufa mpaka leo. Siku moja, nipatie ushuhuda mmoja alafu nimwalike. Siku moja kukawa na kundi la wachawi na waganga nakuja waje wafanye ibada yao wetu na mdigo mwingine kubwa ni msayamba papa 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 papa. Tukapata rhythm na sisi hapo hapo. Ganga wandonga wa vireje bena oliko huba jeri sopa mulungu. Sopa mulungu bekumanya, sopa mulungu mkombozi sambe kila mtu. Aimba mpaka anasema ke ano anachokoza ndio. Aka mazituruma kakanamana wakaondoka. Radical. Amenifundisha vitu vingi huyu, kutoa mapepo. Kuanzia kama saa 4 mpaka saa 9 usiku twatoa pepo, hataki kutoka mpaka atoke. Hata kama umebeba leo atatoka, na sitakuacha mpaka atoke. Kwanza wewe ambaye upigi makofi nitakuangalia vizuri sana. Mpatieni Bwana makofi anapokuja Bishop Chigodi, James Chigodi. Makofi kwa Bwana.
Bwana asifiwe. Tupige asanteni, tuwaridhie pia waimbaji wetu. Mengi ya viti, sijui ni kwa sababu gani. Sogea. Kama hicho kiti cha wazi unaweza ukasogea, sogea na ukae. Shukuru kwa sababu ya kongamano hili, tukiamini ya kwamba Mungu amekuleta kwa kusudi na kwamba maisha yako hayatabaki vile yalivyosema. Amen. Mimi ni mwandishi wa vitabu, nimekuja na vitabu kadhaa. Pastor atapanga vitauzwa namna gani, kila kitabu kina bei yake. Na hivi vitabu ni vizuri kwa sababu si masomo ya kithiolojia, ni masomo ambayo huwa nahuishwa na Roho Mtakatifu kuandika, na hasa ni mahubiri nafundisha kwangu kanisani, na ni vitabu vinajenga, ni vitabu ambavyo ukivisoma utaona ya kwamba waliponiambia niitwe dokta haikuwa ni bure, si ile ya mtu kujitakia tu. Na hutanisikia nikijitangaza kwamba mimi naitwa Dr. So and so, kwa sababu inayookoa si hiyo, anayeokoa ni Yesu. Na mimi si mzuri wa kufanya publicity ya vitabu, na hivyo nimemaliza basi. Kama utanunua ununue, kama utanunua.
Kama unataka ya bure basi sema amen. Nimekuja na vijana wangu wawili tu, wako kule nyuma, tunza mama mkwe pale nyumbani, lakini tuwazima tunaendelea, tuko pale Kilifi Town, tunamfanyia Bwana kazi hapo, na kuna mambo mengi ambayo tunapambana nayo. Tumepambana na nguvu za giza kwa kiwango kikubwa, na Mungu ametupatia neema. Nimekwambia life is not fair, does not give you what you deserve, it gives you what you fight for. Biblia inasema kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji akatwe kichwa mpaka sasa, ufalme wa mbinguni hufanya kutekwa kwa nguvu, haupeanwi. Vitu vya ufalme, you must have an aggressive faith, imani ya ukakamavu kupata vitu hivyo, la sivyo utakuwa mwongofu ambaye unaonewa ni mashetani na wachawi. Wakienda kuchukua uchawi mpya huko Sumbawanga, wanakuja fanya zoezi kwa mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee wito wa Ibrahimu. Wito wa Ibrahimu. Tuombe. Father, we thank you for this evening. Take over, Holy Spirit. I hide behind the cross that I may not be seen, but you may be seen. Nisionekane mimi, uonekane wewe. Isiwe mimi kuishi, iwe Yesu ndani yangu. Mambo yangu hayakomi usipoyaua wewe Mungu. Kila dakika nivute na dunia unitenge. Wewe Bwana waniita, nami sasa nachagua. Mtakatifu, jioni ya leo iwe ni jioni yako. Take over, Holy Spirit. Take over. Take over this meeting. Do what man cannot do. Kile ambacho mwanadamu hakiwezi kifanya peke yako. Nasikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako, nimesongea ni pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako, nimesongea mitini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Mungu Baba, pasipo wewe hakuna ninaloweza. Wewe ndiwe huwawezesha watu, na jioni ya leo utuwezeshe. Neema yako na itoshe.
Kwa jina la Yesu, amen. Naangalia wito wa Ibrahimu. Nashangaa kwa sababu kulikuwa na watu ambao ni bora kuliko Abrahamu majira yake. Tunasoma maandiko na Enoch akatembea na Mungu, akazaa wana na mabinti, na Bwana akapendezwa naye akamtwaa. Ningekuwa mimi nimeambiwa nichague, tayari huyu mtu anayenipendeza ningeanza na yeye, ama ningekuja nikachukua Nuhu aliyepata kibali katikati ya kizazi kibaya, na Nuhu akajitunza, na Biblia inasema akapata kibali machoni pa Mungu, maana hakujinajisi. Na Bwana asimchague yeye kwanza naye kizazi, mpaka kazuka vizazi vichafu vya kina Nimrodi baada ya gharika. Bwana akaja akaona mtu anaitwa Abrahamu, baba yake ni mtu wa ibada za sanamu. Kama baba yake alikuwa wa kuabudu sanamu, hata na yeye pia aliingizwa kwa misururu hiyo. Lakini Bwana katika upendeleo wake na katika uweza wake wa uchaguzi akaona Abrahamu atamfaa, akamchagua yeye. Sema amen. Akachagua mtu mmoja kati ya jamii, amfanye kuwa jamii na amfanye kuwa taifa. Mtu mmoja amfanye kuwa jamii na amfanye kuwa taifa, alafu hilo taifa aliite lake, na hao watu awaite wake, kana kwamba wale wengine si wake, na yeye ndiye aliyewaumba wote. Bwana asifiwe. Sijui kama ulishawazia hii ya Ibrahimu. Abrahamu basi akapata wito wa kuondoka katika jamaa, katika nyumba ile ya baba yake, lakini akasleki. Angalia Genesis, Mwanzo sura ya 11 mstari wa 31. Tera akamtwaa Abrahamu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe mke wa Abrahamu mwanawe, wakatoka katika Uru ya Wakaldayo waende nchi ya Kanaani, wakafika mpaka mahali panaitwa Harani, wakakaa hapo. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa hapo Harani. Bwana ameongea na Abrahamu, lakini aliposleki maono yake yakatwaliwa ni mtu ambaye hana maono, kama ya huyu kijana aliyetengeneza M-Pesa. Leo angekuwa bilionea mkubwa, lakini maono akayauza. Mwambie jirani, maono hayauzwi. Maono ni ya kwako wewe na wa vizazi vyako. Aliyekuita hakukuita peke yako. Hata kama ulikuwa Moja hivi. Ndani yako wabeba vizazi, ndani yako wabeba mataifa. Sema nabeba mataifa. Jiongeleshe vizuri. Wewe kama unangojea watu wakuongeleshe utachelewa, maana huko kwenu unajua mbari yote ni wachawi, wakikuongelesha ni maneno ya kukuloga. Jiongeleshe useme nabeba mataifa. Unangojea wakuongeleshe, na wakikuongelesha hivi ni kukwambia tu maneno ambayo ni ya kukuloga, maneno ya kwamba usiwe na maana. Abrahamu akaitwa, akachelewa. Baba akajua kuna mpango wa huyu mwana aondoke, akabeba maono ya Abrahamu na vindonga vyake, wakafika Harani. Na Bwana anajua huwezi kwenda Kanani na vindonga vyako, akafa Harani. Biblia inasema walipomaliza mazishi, Bwana akamtokea Abrahamu, sura ya 12. Sura ya 12. Biblia inasema Bwana akamwambia Abrahamu, Kizungu inasema now the Lord had decided unto Abraham. Bwana alikuwa amemwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Sema amen. Sema amina kama Mpentekoste. Bwana asifiwe. Hebu grupu ya hapa semeni amina nzuri hapa. Nataka kujua hii pepo iko wapi. Hapa sema amina. Na pande hii sema amina. Haya, sote tuseme amina ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Abraham anaambiwa toka wewe na nyumba yako kati ya jamaa zako, toka. Na Bwana hakuonyeshi mwisho wa maono yako itakuwaje. Nenda kwa nchi nitakuonyesha, lakini sinatoka naendaje kwanza? Ndivyo yalivyo maono yoyote hufichwa. Kwa nini? Maana maono yana changamoto. Maono yoyote yana attract vita, opposition. Maono yoyote yanasababisha mashetani kujua kwamba umeotwa kidole ni Bwana. Niliombea jamaa mmoja, amejenga nyumba nzuri sana, lakini hailaliki. Akaja kwangu akiwa naongea na mimi, nikaona kazee kamejifunga kishutu na kamekaa kwenye kiti cha miguu mitatu na fimbo, na kanalia, mwanangu anaenda, mwanangu anaenda. Sasa yeye ndiye angebeba mkoba, mwanangu ana. Nikamuuliza, baba yako yu hai? Akaniambia ndio. Kazi yake ni nini? Ananiambia ni mganga. Nikamwambia sasa huyu ndiye anasababisha usilale hii nyumba. Namuona akilia akisema unaenda unamwacha. Na kwa hivyo hataki uende na Yesu, maana wewe usibebe mkoba wa Yesu, ubebe mkoba wake. Bwana asifiwe. Nikatoka hapo nikaenda kwao nyumbani, nyumba nzuri, analala kwa kibanda cha makuti cha kupikia kando kama kuku. Hapa akilala anamwagiwa michanga yeye na watoto wake na mke wake. Nyumba ina siri, nyumba nzuri, niliingia namwagiwa michanga kabisa, hamlaliki, analala hapo, kabanda kawaziwazi, hakakukandikwa. Namuuliza, hata unapata watoto hapa hapa? Bwana asifiwe. Abrahamu anaambiwa toka. Na wapendwa, huku kutoka Chinjwe kuku hapo, kigundu cha mtumia, filingi ya mtumia, honje ra mtumia, ra mtumia, kila utuni wa mtumia, kuku mzima kwani ya mtumia. Bwana asifiwe. Kaza ndekula ahubiria kiduruma, kaza ndekula andaenendaze na nguvu za Mulungu. Usiniambie kanisa lako halikui. Kama kuna Mungu hapo, kanisa litakuwa. Hebu niongeze sauti huko. Kama hapo kuna Mungu, kanisa litakuwa. Mahali popote, hata kama ni nyikani. Yohana alifuatwa jangwani mpaka Yesu akawauliza, mlifata nini kule nyikani? Kwenda angalia nini? Na wanaovaa mavazi mororo wanakaa ikulu. Na huyu jamaa huko hana mavazi mororo, hata chakula chake chenyewe hakijawahi kuliwa ni watu wengine, nzige na asali. Mlifuata kwenda angalia nini? Maana kulikuwa japo ni nyikani, lakini jamaa ana mafuta. Sema amen. Kavijaribu wewe kuita watu nyoka, wana wa majoka, uone kama utalala. Na Yohana aliwaambia, enyi nyoka, wana wa majoka, nani aliyewaita kukimbia ghadhabu? Na amehubiri mwenyewe akasema tubuni, na watu wamekuja wanataka kutubu. Anawauliza, nani amewaita? Kavijaribu. Kesho utabakiwe na mke wako, na huyo mke wako pia atakuja kuchelewa, utaongoza sifa mwenyewe, atakuja kuchelewa kwa ibada. Sema amen. Akaambiwa toka hapa, nataka nipate mtu ambaye nitakuwa identified naye. Nataka nipate jamii ambayo itaitwa jamii ya watu wa Mungu, ya lokole otsologeka, hawana kuna uchawi wala uganga, maana hawa wamepita kutoka mautini wameingia uzimani. Sema amen. Sema amina. Akaambiwa, nami nitakufanya wewe kuwa taifa. Mtu mwenga vipi? Mtu mmoja awe taifa mmoja. Anaambiwa ukitoka, hatuwezi kuwa twaongoza ibada zetu kama tutakavyo na kuimba kila nyimbo tunayoipata barabarani na kucheza kila mchezo ambao tunaoona wasanii wakicheza, na tutarajie nguvu za Mungu zitembee katikati yetu. Akaambiwa toka, nitakufanya. Bwana ndiye atufanyaye. Haleluya! Si Bible school. Haleluya! Sikuvaa macheni macheni kambaye, kisha mengine hata yanakutu, maana unaitwa askofu na linguo likuanda limechakaa chakaa, kamba limetafunwa ni ng'ombe, ndio unajiita hapo wewe ni askofu dokta. Hiyo sio inafanya ufanywe, ni kutoka. Toka nitakufanya, toka mimi Bwana Mungu nitakufanya ukitoka. Mbona hamtaki kushangilia wengine? Ala, akaambiwa mimi nitakufanya kuwa taifa kubwa, mimi nitakubariki, mimi nitakulikuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Alafu akaambiwa ukitoka, mimi Mungu nami nitakubariki na kuwabariki wakubarikio na kuwalani wakulaanio, na katika wewe, sema katika mimi, jiambie katika mimi jamaa zote wa kwetu. Jiambie jamaa zote wa kwetu watabarikiwa kwa ajili yangu. Makofi kwa Yesu. Kama humlogi piga makofi.
Baraka. Kila aliyeitwa aliitwa abarikiwe, abariki na alindwe na laana zote za ukoo, laana zote za kina mabuzi, laana zote za wachawi wa kinango, laana zote, matambiko wanayotambika, wakitambika yanawarudia wao, maana huko nilitoka. Hebu angalie mtu na mwambie mimi nilitoka, mimi silogeki. Mungu alikuwa anatafuta nini? Kitu kinaitwa change of position, repositioning. Bwana asifiwe. Ikiwa Mungu atakubariki, hakubariki mahali unapokaa, lazima akuhamishe. Bwana asifiwe. Siku zote baraka za Mungu zinakuwa located mahali alipopachagua yeye, si pale utakapoenda. Hata kutoa kwako, ikiwa utabarikiwa, lazima ulocate mlima ambao Mungu mwenyewe ameuchagua. Abraham anaambiwa nenda Moria, mwendo wa siku 3 kufika Moria. Ndio hapo na appointment ya kukubariki. Wale mwaliani ukiangalia vyo vivoyo vyo yavyo ndio vinakwenda ubarikiwe. Niane kule. Bwana asifiwe. Kuna kitu kinaitwa favor, upendeleo, kibali. Unapomtii Mungu, hicho ndio kitu cha kwanza una attract. Hata kama njia ni ngumu namna gani, bado unakuwa mtiifu. Kuna kitu kinakuwa release kinaitwa favor. Kibali, upendeleo. Mtoto akipendelewa ni mwalimu, hata akianguka mtihani anasaidiwa na huyo mwalimu apewe marks. Ni sababu ampendelewa. Mnavijua pale Mifumoni Primary ilikuwa kama kutapeanwa adhabu ya klasi kizima. Mwalimu ananiita ananipa ndoo, nenda ukachote maji kwa kisimani. Hawa basi wataenda chimba shimo mpaka wachubuke mikono. Mimi naenda chota maji huko nilete. Sema kibali, sema upendeleo. We unasota pamwenga nangi mtarokosa tsiwe dzirihenda, lakini darasa zima dzamba ndahukumiwa riri ndachapwa viboko. Kigodi unahewa mtungi wa maji. Hao wengine wakachimbe shimo ama wakang'oe mti kama ule. Mimi naenda huko na siji mapema pankija ni mama Mungu ni watu sasa wanaambiwa nendeni, na sichapwi mie. Kibali, upendeleo, relocation. Mungu alitaka Abraham arelocate, atoke mahali ambapo ramani ya mbingu ikiangalia hivi haimuoni, hata malaika angetuma angefika Mesopotamia. Akaambiwa Kanani huko, kienda Kanani akulanie na mlani. Na kongamano hili nasimama hapa kwa mamlaka ya mbingu kutangaza chini ya sauti yangu hii, na yule atakayetii sauti yangu hii, hata kama ulilaaniwa ni nani, hiyo laana inavunjika jioni ya leo. Sema lazima uvuke mipaka uliowekewa na mashetani katika ulimwengu wa roho. Mipaka ambayo huchorwa, mipaka ukaambiwa hiyo uvuke. Yaani wewe ukipata 10,000 basi ni muujiza mkubwa maisha yako yote mpaka sasa, za kwako mwenyewe tu kupawa hiyo. Never. Juzi nitafundisha kutoa, maana hapa tutatoa mpaka mtu kama hana kitu atatoa nguo zake. Bwana asifiwe. Moja wapo ya siri. Juzi tukaenda kanisa moja huko Kule Kilifi tuna ushirika wa pastors. Na ule ushirika wa pastors huwa tunatembeleana tukienda tukiomba kila Alhamisi. Tukienda kwa huyu Alhamisi ijayo, tukimaliza hapo kwa huyu tunauliza Alhamisi ijayo kwa nani? Mtu anainua mkono. Kazi yako utapika kikombe ya chai kwa ajili ya hao mapastor wanaokuja. Tunaanza maombi saa 1 mpaka saa 3, alafu tunywe chai tuende zetu. Sasa huyu pastor kwake ni mbali sana, kilomita 25. Ndio kwa kanisa lake. Anaishi Kilifi lakini kanisa lake liko. Nilipoenda pastor kuingia pale kanisani, kanisa la Pefa si kubwa kama hili, kidogo kama ile Kidiani. Nikakumbushwa Kidiani Pefa Church. Nikaulizwa kama lingekuwa la babako ungelifanyaje? Angalia, kanisa halina sakafu. Nikaambiwa etie sakafu. Kanisa la Pefa. Nikakemea hiyo sauti. Nilikuwa na vipeni vyangu hapa 9,000 ambazo ukitoka huku nikalipe deni mahali. Tukaendelea na ibada, nikasikia sauti nasema tia sakafu hii kanisa. Hiyo sauti ni ya kutoka wapi? Nitie sakafu kama nina pesa. Akapanda mhubiri kuhubiri. Akihubiri yule mhubiri akasema, mnajua Pastor Chigodi Mungu amempatia kipawa cha ukarimu sana. Anasema huyu baba nilikutana naye siku moja akanikaribisha lunch. Nikamwambia na haraka naenda piki mke wangu mahali ni. Na akaniambia basi wacha nikununulie lunch leo. Akanipa pesa na akaniambia nenda ukachukue mke wako muende kwa hoteli mule lunch. Huyu baba nitakuja muita afundishe juu ya kutoa, maana huyu wa kutoa. Sasa akanichanganya kabisa. So tulipomaliza ile ibada, nikamwambia wapendwa, kuna kitu nimekisikia. Nimefikiri napambana na pepo, lakini sasa huyu mhubiri amenichanganya zaidi. Nimeambiwa niweke sakafu hii kanisa, na mimi sijui nitafanyaje, lakini naanza kutoa ile pesa nilionayo kwa ajili ya hii kazi ya sakafu. Na waomba kama mtanisaidia ni sawa, lakini kama huna uweza mimi nitaenda jipanga. So nikampatia yule pastor hiyo. Watu fulani na wakatoatoa tukapata 1000. Sikumpa pesa zote, maana nilijua kitaumana nikimpa pesa zote. Nilitoa 2,000 tu. So tukatoa toa pale zikafika 6,000. So nikasema zingine nitatuma baadaye. Nikaulizwa si ufanye budget, nikasema sikuambiwa mambo ya budget. Mimi nitatoa zile zangu za kuweka floor. Zinatosha hazitoshi, ule mzigo ukinitoka najua nimemaliza. Basi. So nikaenda nyumbani. Najiuliza maswali tu. Nikapigiwa simu na mtu. Ananiambia uko wapi pastor? Nikamwambia niko mahali hapa. Kuja angalia mgonjwa huko hospitalini. Akasema nataka kukuona. Nikamwambia nikitoka huku naja ofisini. Kutana ofisini. Kifika akanipa bahasha ya 40,000. Akasema ni muujiza unaanza basi. Nikatuma 10 kati ya hizo. Kesho yake napigiwa simu na mwingine. Uko wapi pastor? Nikamwambia niko hapa. Niambia tukutane ofisini. Akaniletea 245,000. Simpigie Bwana Yesu makofi. Usiwe na wivu, si za kwako, piga makofi mazuri. Bwana atakupa za kwako. Bwana asifiwe. Nikamtumia, nikamaliza ile deni yangu kule ambayo ilikuwa iko moyoni, na nikafanya mambo yangu mengine. Ni nini? Ni kutii. Niliposikia sauti nikaitii. Sikia, mimi Mungu amenifanyia vitu vya ajabu ajabu tu kwa ajili ya kutii sauti. Nasikia ni mawazo yangu ama ni Mungu? Abraham angegombana na hiyo. Maana unaachaje kwenu mama yako, ndugu zako, watu uliowazoea na uwaache? No unozwa bewe ndavi menanio simanya.
Lakini hiyo sauti zinamba nende vivi, si vichwa vyo. Bwana asifiwe. Yaani unawaambia watu kitu ambacho hata hawakielewi. Unawaambia mimi naondoka na mke wangu na vitu vyangu, nimeambiwa niende hivi, nitaonyeshwa nchi. Hapa ni nini kinakuondoa? Siueleze ni nini kinakuondoa. Ni hiyo sauti. Si kwamba nimekosa vitu hapa, lakini nimesikia sauti ikiniambia nenda. Singekuja hata kwa hili kongamano, ni sauti imeniambia nije. Si kwa sababu ya mwaliko wa pastor. Kuna mtu lazima afunguliwe. So Biblia inasema toka, naye akatoka, akaambiwa mimi nitakuwa Mungu wako. Mungu alikuwa anatakaje? New identity. Nitakubariki na utakuwa baraka, naye akulanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote wa duniani watabarikiwa. New identity. Bwana asifiwe. Mungu anataka kujitambulisha kwa watu ambao wametoka na wapatie utambulisho mpya. Bwana asifiwe. Ndio maana hata jina laweza ligeuzwe, ukalikataa lile jina ulipewa ni baba yako ambalo linakutambulisha na nini, na mizimu ya kwenu, unalikataa. Juzi tulienda mabesheni, wakawa wanauliza haya yuno Kalanga yulwa namba yulwa vibe ani wetswe Kalanga nambo bonka kuna Kalanga hayupo. Majina tuliyakataa, na nikasema no, kaita mmoja wetu Kalanga wapigwa konde moja, mzee utakwenda fufukia moja, ndio ujue hilo jina lilifutwa na haliko katika rekodi. Unalikumbuka wewe? Hakuna Kalanga huko kwetu. Hata akachanganyikiwa. Hai samba bola bano wakala bana mtune wakalanga waya ya pindi iye kako kai bona sita yubabo kabu. Bwana asifiwe. New identity, utambulisho mpya. Maana utambulisho wako ndio unakupatia mamlaka yako. Watoka wapi? Natoka Kenya. Wanajua Wakenya ni watu wa Ruto na ni watu wa namna gani. Bwana asifiwe. Wajitambulisha na Mungu mpya ama Mungu mgeni. Maana kule ilikuwa na miungu yetu ambayo tunaiabudu kule, twaitolea kafara kule. Sasa kumekuja Mungu mgeni asiyetaka kafara hizo, na anataka mtu mmoja ajitambulishe naye, ili tu huyu mmoja akauthibitishe uweza wa Mungu huyo na kuwaonyesha watu kwamba huyu Mungu ni wa kweli, anabadilisha maisha. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu hatujabarikiwa kwa sababu tumeokoka na hatujatoka. Bwana asifiwe. Kila matanga, mazishi ya watu wa kwenu lazima uatende, lazima uchangie, lazima ununue dera, lakini michango ya kanisa hutoi. Hata ukiambia watu wapime uniform, waimbaji, mpaka utapima kwa kunung'unika, lakini dera la harusi hauna shida, dera la maziko hauna shida. Shida ni nini? Hujatoka. Ungekuwa umetoka, ungetaka uwe tofauti na wao, kuongea kwako tofauti, haungekula hata vyakula vyao, lakini maana hujatoka na miungu ya kwenu ndio bado inakuandama. Ndio ukienda ukilala wanakuita nyanya wa zamani waliokufa. Haya, weka di, weka di panzo kuno.
Mwanzo kuno nenda bado acheria na kutuatua afya kapindi, lakini bado ana rahamanio, bado anaweza akakuloketi, maana hujatoka. Bwana asifiwe. Watu wakiambiwa wanachangia conference kama hii, wewe waona ni mzigo tu. Haya nakwambia ni matanga ya yule kama mwanamke kalikuwa kabembe nyule huko, lakini ni shangazi lako, lazima utatoa, maana hujatoka. Kila mazishi lazima uende, hujatoka. Ukitoka kuna mazishi mengine hautatoa hata michango. Atakuuliza ukifa utazikwa ni nani wewe? Ni haleluya sena. Mbona hamtaki kusema amina ya nguvu? Bwana asifiwe. Kutoka, Abrahamu akatoka, beba na vitu vyake, akafanya blanda naye akabeba kakijana kengine hapo, sema huyu hana baba, wacha niende naye. Kumbe enda kwa kikwazo. Huruma za kibinadamu. Abrahamu ana blanda nyingi alifanya, nyingi. Katika safari ya imani ziko blanda huwa tunafanya, lakini kama ni tumetoka, tumeamua kutoka, kuna kitu kinaitwa kibali. Wewe fikiria na kavijaribu pasta mwenzangu, yule mke wako basi aolewe na jitu lingine pale na uone kama hataenda honeymoon. Abrahamu yeye alipeana mke wake na alishindwa kwenda honeymoon mfano. Akaambiwa yani nyumba nzima wakapigwa na ugonjwa, nyumba nzima, na sauti ikamwambia uliye naye ni mke wa nabii, huwezi kumbusu. Bwana asifiwe. Fikiria hiyo. Ni blanda hii, amedanganya akasema huyu ni dadangu tu, huyu ni dadangu. Kajaribu hapa waambie watu huyu ni dada. Na amejaza jaza vizuri, uone kama utachukua round. Uone kama utachukua round. Aende na aende kabisa. Lakini wa Abrahamu, Mungu mwenyewe akasimama kati ya huyu mwanamke na huyu mwanaume. Yaani hata ile hamu ya kuwa tangalau mshike mashavu haipo tena. Na amefika nyumbani, wamwangalia tu, mwanamke wa kivipi huyu jamaa? Akaanza kuvimba vitu vingine, na vimba washa kujikuna sasa, basi hakukaliki. Wafanyikazi washwa kujikuna kuna. Ni vipi? Akaambiwa una mke wa nabii. Mke wa nabii. Abraham ni blanda hizo alifanya. Kaiza tukafanya blanda, lakini kama mioyo yetu imeazimia kutoka, upendeleo wake na hizi mercy zinatulinda na mabaya yote. Sema amen. Mungu amemwahidi mtoto Abrahamu. Namalizia, siendi sana, nataka kumaliza ili tuombe. Na amekaa, amengoja na kungoja, kama vile wewe umengoja ule muujiza, umengoja ule muujiza, na Mungu anamngojea tu. Abrahamu akaona hapana, nikilala na huyu mwanamke mwingine sinaweza nikapata mtoto. Na Mungu hakumzuia, akalala naye. Mungu akanyamaza. Si Mungu ukoje? Nimekusalimu. Biblia inaniambia baadaye Abraham akagundua amefanya blanda. Bwana asifiwe. Na Mungu akanyamaza mpaka Abrahamu amefikia umri wa kuwa hawezi kuzaa. Hebu tuangalie andiko moja, Genesis 17 verse 1. Abraham Alikuwa mtu wa miaka 99. Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu uwe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Miaka hii niliyofika nazidishwaje? Mimi na mke wangu tuko watu wawili tofauti sana, na mimi humtia moyo, maana mama anaona saa ingine umri ukifika mahali fulani kama vitu vimekupa. Huyu wazazi wake kuanzia baba ni wahubiri, wamepigana wakapigana na ushindi. Sasa amechukua hivi, atapigana vita gani? Akaambia hebu kama Solomon, ufalme wake haukuwa na vita, maana baba amemaliza majitu yote. Wewe ndiwe sasa unapambana, yale ya babu yako yalibakia, yale ya baba yako yanakufuata, na ya kwako mwenyewe na ya mke wako. Kwa hivyo lazima ukaze kamba. So sijui kama ni wewe ama ni wewe yule ambaye lazima uamke kama mimi. Mimi kuamka saa 7. Mimi wapendwa, saa 7 niko macho. Na kama nimelala vizuri saa 6 niko macho. Na kama nimepata usingizi ule mzuri kabisa saa 5:30 niko macho. Mimi huamka nikafikiria kumekucha, kumbe ni watu hawajaenda kulala. Na mimi niko macho. Nianze. Bwana sifiwe. Sasa wewe utashindana na yule ambaye mimi baba yangu alipigwa. Baba yangu kutoka kwa pastor mpaka kwa watchman wa shule. Hao waliomtenda hivyo mpaka mwishowe akachanganyikiwa kabisa baba yangu. Sasa mimi nitasema tu nitalala furaha, na mimi najua walimshinda baba, walimtengeneza baba siku nyingine mpaka akaacha kuhubiri, akawa watchman. Na hapa kuna mwingine yeye amehubiri akahubiri na akapata upenyo, amezaa watoto wake. Wao hata hawaombi sana na Mungu anatenda tu. Maana mafuta yanatoka kwa lianza yako kwa baba. We mafuta yaliyotoka kichwani kwa baba yako ni uchawi. Na kondorera yake tu wakalona manyikana ho. Wakalona manyikana ho mtaani. Kondorera usiku. We namna yani sanduo pa kwa kondorera ukikudzila. Unafikiri wanakalika na wewe mhubiri we namna yani we. Nuna kukanya na kwambira maneno kukasigira. Bwana sifiwe. Ni vipi mpendwa, nakwambia Abraham yuko miaka 90 na hajapata mtoto, na Mungu anamwambia wewe enda mbele zangu siku zote nitakubariki. Sikia, mpaka amefikisha miaka 100, vitu vyote vimekufa. Kwa mkewe hakuna ngoma, kwake hakuna ngoma. Ndio Bwana anamwambia sasa, pale umemalizikia ndio naanza. Isije ikaambiwa Abrahamu ni nguvu zake. Unanisikia? Saa ingine Bwana atakuahidi na atangojea mpaka nguvu zako zimeisha, mpaka umesikia umefika mwisho, naye atakwambia we bado endelea na mimi tu, sijamalizana na wewe, mpaka mahali unamwambia Bwana, sasa hapa nilipofika si mimi tena. Ndio yule mwimbaji akaimba, isiwe mimi kuishi, iwe Yesu ndani yangu. Mambo yangu hayakomi usipoyaua wewe Mungu. Bwana asifiwe. Wakati umefika mwisho, wakati hakuna mahali pa kuangalia, wakati hakuna ndugu unaweza kumwambia nisaidie, maana uliwaacha na wao wako ulimwengu mwingine, na wewe sasa umefika Kanaani, na Kanaani nako kuna njaa. Hapo ndio Ibrahim akasema wacha njaribu kwenda Misri, Na Misri ile ikamletea fedheha. Na Bwana akasema, maadamu ulitoka kwenu na uko na mimi, uendelea kutembea mbele zangu daima. Biblia inasema, hebu Yohana sura ya 12, tuangalie Yohana sura ya 12, Yohana na mstari wa 24. Amini, amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Sema amen. Sema amina mzuri. Kuna vitu ambavyo Bwana atangojea mpaka bidii yako na elimu yako imefika mwisho, ndio Bwana aseme hapa nikifanya, hata sema ni masomo yako, hapa nikifanya hakuna mtu anayepata utukufu. Akamngojea mpaka yuko miaka 100, ndio anapata mtoto wa ahadi. Miaka 100, tumbo la Sara limekufa, nguvu za kiume za Ibrahimu hamna tena, lakini nguvu ya Bwana iko ndani mwake, na ile nguvu ya Bwana itahuisha yale ambayo yalikuwa yamekufa yafanywe hai tena. Sikia nikwambie, ikiwa tutabarikiwa lazima tutoke, lazima mila zetu tuziache, tufate Bwana. Sikia, Bwana alikuwa anataka watu a new species, kizazi tofauti, chenye culture tofauti, utamaduni tofauti. Ndio maana kuimba kwetu ni tofauti, maombi yetu ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akipata watu kama hao hapa Kinango, maisha hao watu wanabadilika kabisa. Unabadilika, maisha yako yanageuka na Mungu anaanza kujidhihirisha kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa mbegu ianguke ya ngano na ife, hubakia peke yake. Kama nafsi yako, maisha yako, tabia zako za kale hazitafika mwisho, basi unabakia peke yako. Huwezi ukaziona nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zitaonekana kwako tu wakati maisha yako, ukawaida wako, ubinafsi wako, kutaka watu wakuonee huruma, maana unaona ni kama unaonewa. Mungu akiingilia kati, maisha yako yanabadilika. Naomba usimame kwa miguu yako. Abraham akaambiwa toka. Yeye aliambiwa atoke kwa jamaa zake. Wewe sijui unaambiwa utoke wapi. Sijui ni kitu gani ambacho Mungu anataka uachane nacho. Sijui ni nini ambacho Mungu anataka uachane nacho ili umfuate huyu ambaye aliangikwa juu, huyu ambaye ndiye Mwokozi peke yake. Bwana asifiwe. Sijui ni kitu gani Mungu anataka watu watakaotoka. Thank you, Lord. Yes. Jesus, I bless you, Lord. I give you praise. Mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Mwenye dhambi dhaifu mtazame tu, wala usifanye tashwishi. Alisema tazama, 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 ishi, ishi, tazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Kama mwana kondoo hakuondoa dhambi na makosa yako maovu, kama deni zetu zote hakulipa, mbona imemwagika damu? Haleluya, tazama, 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 ishi, ishi, tazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Na sikutubu na sala ikomboayo, ila damu ndiyo salama. Aliyeimwa aweza sasa dhambi zako kukutetea. Haleluya, tazama, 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 ishi, ishi, tazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Na usiwe na shaka, Mungu amesema hakuna aliyoisaza hapo alipokuja alitimiza kazi zote alizoanza. Haleluya, tazama, tazama Yesu, tazama, ishi, ishi, tazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Basi twae uzima kwa kufurahi, Kwa Bwana. Mwinulie Bwana mikono yako. Nataka urudie maombi haya ukimaanisha. Sema, ee Bwana Yesu. Sema kwa sauti uwezavyo. Sema, ee Bwana Yesu, jioni ya leo nakubaliana na neno lako kama ulivyomwambia Abrahamu kwamba akitoka utambariki, utamfanya kuwa taifa, utamlinda na laana. Kila amlanie atalaaniwa. Jioni ya leo naamua kutoka kwa mila za kwetu, kwa mitindo ya kwetu, kwa jina la Yesu. Nakataa maisha ya kishetani, nakataa kuzuiliwa kupata upenyo wangu wa kiroho. Mipaka niliyowekewa naivuka leo. Kila neno lililoongewa katika ulimwengu wa kiroho kuzuia maisha yangu na kunifanya mtumwa, kwa jina la Yesu, achilia maisha yangu, achilia nyumba yangu, achilia baraka zangu. Na nenea mizimu na matambiko waliotambika wazee wakifunga jamii zao na nguvu za mashetani, na mimi nikazaliwa katika kizazi hicho. Leo hii mimi ni wa Yesu. Nakataa kujitambulisha na ukoo wangu, najitambulisha na Yesu mwana wa Mungu. Ee Bwana, lifute jina langu kwa vitabu vyao, lifute jina langu kwa ramani zao, kwa jina la Yesu. Mashetani ya ukoo hayana nafasi ya kunirithisha laana za ukoo wetu, misiba ya ukoo wetu, kwa jina la Yesu. Najinasua, najitoa kwa ukoo huu kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako uombe kwa laini ya maneno hayo, in the mighty name of Jesus. Shelabadaya reseteleremezada shekaya dobashalabazaya. Omba, omba, omba. Ikatae hizo roho za kwenu, zikatae hizo roho za kwenu. Zinateta ndoa yako, zinateta watoto wako, zinateta hatima ya watoto wako. Ulizaa watoto mashujaa, lakini shetani amewateka nyara, amewafanya wakubangaiza. Kataa, biashara yako ibarikiwe, Bwana akutende mema. Kataa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Twanenea misingi, twainenea misingi ya jamii zetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, sema, ee Bwana Yesu, kila msingi niliyojengwa juu yake, niliyozaliwa juu yake, niliyofundishwa juu yake, usio wa Mungu, na uamurisha uvunjike. Kila pattern ya kishetani kwa jina la Yesu, patani za ndoa, patani za kutofanikiwa, kwa jina la Yesu nazikataa. Maisha yangu yatabarikiwa.
Ndoa yangu itakuwa ya amani kwa jina la Yesu. Mikono yangu itashika baraka. Nimebarikiwa, mimi nimebarikiwa, na uzao wangu umebarikiwa. Nitafika kule Bwana amenikusudia. Hebu omba katika misingi ya maneno hayo. In the name of Jesus. Nakataa misingi ya kuzimu, kila msingi wa kishetani, misingi ya ufukara, misingi ya magonjwa, misingi ya ndoa zenye vita, misingi ya ndoa za vilio, misingi ya kishetani, naikataa, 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 naikataa. Usiombe kama Mkatoliki, ikatae hiyo kitu. Omba, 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 ikatae, ikatae kabisa. Lazima kuwe na mabadiliko, lazima kuwe na mageuzi. Nabariki biashara zenu, nabariki ndoa zenu, nabariki maisha yenu. Asante Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi ya shukurani. Thank you Jesus. Hallelujah. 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 Walioketi naomba wasimame. Kama umeketi naomba usimame. Natangaza baraka kwa maisha yako. Natangaza mafanikio kwa maisha yako. Hautamaliza mwaka huu na udhaifu kwa jina la Yesu. Hautamaliza na madeni kwa jina la Yesu. Haumalizi na manyonge kwa jina la Yesu. Haumalizi na magonjwa kwa jina la Yesu. Bwana akubariki wingi hapo. Bwana akubariki utokapo. Bwana akuepushe na upepo wa kusi na kila neno liletalo shari. Bwana awe adui adui yako. Bwana awe mtesi wa watesi wako. Bwana ipanue mipaka yako. Watu waone yale matendo ambayo Bwana amekutendea. Amen. Amen. Makofi kwa Yesu. Amen. Wangapi mmebarikiwa? Tutapaa na tutaenda zaidi. Nataka mifuko ya sadaka iwekwe hapa. Ingia kwa mfuko wako, toa sadaka iliyonona. Usifanye kama Kaini kutoa iliyokonda. Toa iliyonona. Na tungepewa hata paybill hapa tukawa tunatoa kwa paybill wale ambao pesa zingine ziko kwa simu. Lete sadaka yako ya kunona hapa. Lete sadaka yako, lete sadaka yako. Lete sadaka yako kwa moyo wa furaha, kwa moyo mkunjufu. Usilete na manunguniko, lete kwa furaha. Kadri unavyotoa ndiyo Bwana akutolee. Watu wanataka namba ya paybill, tafadhali tuambiwe paybill tuiseme hapa. Kama unavyotoa ndiyo Bwana na yeye amrishe watu wa kukutolea. Kadri unavyokuja na kutoa kwa moyo wa furaha. Na mwezi huu Bwana aagize watu waje kwako na kukutolea kwa moyo wa furaha. Wanaokuja na kuku wakuletee, wanaokuja na mbuzi walete, wanaokuja na vitu toa tu, hata huku toa, si lazima uzunguke mpaka huku. Hapa hii ni kapu ya kutoa. Toa kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa tabasamu. Kadri unavyotoa kipato chako kiongezeke. Bwana akufanyie muujiza. Mungu ni Mungu wa miujiza. Sema amina. Wewe si mtu wa kuishi bila miujiza. Naomba ukae. Nikwambie kitu hiki. Mungu wa miujiza huyu.
Wiki hii kule kanisani, wiki iliyopita, kumaliza mwaka na nguvu nyingi. Nimewaambia si ruhusa mtu yeyote kumaliza na matatizo. Na nikawaambia hivi, na kama unaona matatizo yako ni kama yanataka kuhamishwa yafike mwaka ujao, hii Disemba hii, tule Christmas na mapua, tusile na midomo. Tufunge hii Christmas. Wakikaranga tunanusa tu hivyo vinavyokarangwa huko. Sisi huku twasema hii kitu hatuvuki naye. Unasikia? Na nimepata kundi zuri pale kwa kanisa la watu. Mpaka mwingine jana anasema, basi umeokoa jogoo wangu wewe. Nasema hii Disemba, kwa nini matatizo mwaka yavuke mwaka yavuke mwaka? Kwa nini? Usingojee mpaka mwaka ujao ndio useme naye akataa. Yakatae sasa. Na hii Christmas washawishi watoto wako, niwaambie hii Christmas itakuwa tofauti na Christmas nyingine. Hii mambo ya kuonewa yamekwisha, sivuki na maonevu tena. Bwana asifiwe. Ndugu mmoja aliokoka na akawa anakaa kwa kinyumba cha hovyo hovyo cha makaratasi. Anaenda kanisani na bidii, anafagia, anapanga vitu, lakini watu hawamjui anakaa wapi. Anaenda akaosheoshe vitu hotelini ndio apate chakula. Akamwambia pastor wake, naomba uje kwangu uniombee. Pastor alipoenda akakuta huyo jamaa anakaa kwa nyumba ya makaratasi. Akamwambia pastor, mimi nasikia nataka kuoa. Akaulizwa na pastor, kuoa? Ulete mke hapa na uzae watoto naye hapa, na mke naye akubali kuja hapa. Akamwambia, wewe niombee, mimi nataka kuoa. Pastor anasema niliomba kwa sababu ametaka nimuombee, lakini nilijua hayo maombi hayo hayawezi kujibiwa. Mke aje hapa. Wiki hiyo, sema wiki hii. Sema wiki hii. Maana ilikuwa wiki hiyo, ya kwako ni hii. Wiki hii. Wiki hiyo akaota amefuatwa ni mtu, akaambiwa basi wewe unapata shida bure. Twende kakuonyeshe kuna mali nyingi zilifichwa. Akauliza na kina nani? Akaambiwa wanajeshi wa Uingereza, vita vya pili vya dunia. Walipoona vita vinakuja, wakachukua hivyo vitu vya thamani walivyokuwa na wamepora kwa majeshi wengine, wakavichimbia mahali, wakasema twendeni, tukipona ni sawa, tukiuawa wasivipate na wao. Akaambiwa chukua jembe. Kwa ndoto akapelekwa paka kwa karibu na kando kando ya mto, kuna mti mkubwa, akaambiwa achimba hapa. Akachimba, akatoa sanduku ya chuma huko kwa ndoto. Bwana asifiwe. Alipoamka asubuhi akasema wacha nichukue jembe niende kacheki hii kitu ni nini. Akifika akaona huu mti ni huu, hapo mahali ni hapo, akaanza kuchimba. Watu wakamuuliza, wachimba kisima? Si maji tayari ya mto hayo, wachimba kisima kando ya mto? Akasema niacheni tu. Kuchimba hivi akasikia koo amegonga kitu. Ni kutoa kisanduku. Akabeba kisanduku, akaenda akavunja kufuli, ba, ba. Kuangalia ndani, sema basi nimeomoka. Akaenda akafata jamaa mmoja akamwambia, hebu njoo nikuonyeshe vitu hapa. Jamaa alipoviona akamwambia, hata usiambie mtu, mimi sina pesa, lakini nakupa shamba. Na hakumuonyesha vyote, si kama wewe wa kuonyesha vyote kila kitu, basi unasema yote, siri zako zote. Yeye alimuonyesha kidogo. Akakatiwa shamba eka 5, akampatia, akatafuta mjenzi wa nyumba, akaja akampatia kidogo ajengewe nyumba. Akajengewa mwezi, nyumba ya rumu 3 imeisha. Akafata pasta wake akamwambia, sasa njoo niombee nyumba yangu. Akaulizwa ile ile pale pale. Akaenda akamuonyesha nyumba, akamuuliza ilikuwaje. Akamwambia, siku ile uliniombea hiyo wiki hiyo ndio Mungu alinitendea.
Sasa hapa mke hawezi kuingia. Usimpimie Mungu hewa. Umenisikia huko nyuma? Mwambie huyo jirani yako usimpimie Mungu hewa. Usimpimie Mungu hewa. Hii wiki kuna kitu kisicho cha kawaida kitatendeka maishani mwako. Siwezi kuwa nimekuja hapa bure. Akaoa, akawa tajiri hivi, ana kampuni yake, atalala kwa mkaratasi. Ndugu wa hapa Nairobi, si ndugu wa kwa nchi zingine, hapa hapa Nairobi. Yeah. So usimpimie Mungu hewa. Hebu soma andiko. Ephesians chapter 3 verse 20. Funga hiyo basi. Anasemaje?
Ephesians chapter 3 verse 8.
Verse 20.
Verse 20. Inasema, now to him who is able to immeasurably more than all we ask or imagine, according to his power that is at work within us. NIV version.
Hebu acha nisome Kiswahili. Anasema hivi: basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au yale tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani mwako. Sema amen. Sasa nguvu ya simu ni betri, si sawa? Angalia simu yako, betri iko ngapi? Betri yake iko ngapi? Yangu iko 70. Yako? Hai, imeenda off sasa. Kama kuna nguvu itende kazi, itende kazi kivipi? Yako 56. Naona yako ngapi? Iko huko. Yako ni ngapi mzee? Iko 65. Kulingana na hiyo nguvu ya simu ndio naweza kufanya call. Kama imeenda off wafanyaje? Wenda charge. So hata nguvu ya rohoni nayo ni uicharge hiyo. Usipoicharge yale mambo yanayoweza kutendeka yana determine hiyo nguvu ndani. Sasa kama nguvu hiyo imeenda zero, haya basi akija huyu wa kutenda hakuna nguvu, anaenda kwa yule mwenye nguvu. Haya, natengezewa mimi basi. Simbarikiwe basi.
Mpatie Bwana Yesu makofi mazuri. Si hayo, nataka mazuri. Mazuri zaidi. Amen. Wacha tuwaruhusu wahubiri. Unaweza enda